Kimekuwa na kinatoa huduma kwa muda mrefu sasa. Sehemu kubwa ya huduma zinazotolewa ni mafunzo ya ufugaji nyuki. Mafunzo haya yanatolewa kwa wanafunzi ngazi ya cheti na diploma, yaani stashahada na astashahada. Haya mafunzo yamekuwa yakitolewa tangu miaka ya 70. Kumekuwa na kuhama kwa chuo kutoka hapa Tabora kuelekea Arusha, Tengeru. Imekuwa ni historia kidogo ndefu kidogo, lakini baadaye watu wa Tabora wakahitaji chuo kwamba kirudi, na madhumuni ya kurudisha hiki chuo ni kwamba hapa ndo mahali pekee, ni kituo ambacho kilianzishwa kama kituo cha utafiti kipindi hicho na Bwana Francis Smith aliyeanzisha kituo cha utafiti wa masuala ya nyuki. Kwa hiyo kilikuwa ni mazingira sahihi kwa chuo kurudi mazingira haya ili kiweze kuendelea na shughuli zake. Na msingi wa kurudi kwa chuo ni kwamba mazingira ya Tabora wote kama tunavyofahamu, ufugaji nyuki umeshamiri, ni mazingira sahihi sana kwa chuo kufanya shughuli zake. Kwa hiyo kama nilivyosema, huduma kubwa zinazotolewa na chuo ni kutoa mafunzo ngazi ya cheti na diploma, lakini tunayo mafunzo ya muda mfupi. Mafunzo hayo muda mfupi yanatolewa kwa kuanzia wiki moja, wiki mbili, kutegemea na mahitaji ya mtu. Mfano, mtu anahitaji kujifunza kutengeneza mizinga, kuanzisha manzuki, kuchakata asali, kufungasha na mambo mengine yanayolandana na hayo. Huduma hizi zinazotolewa hapa chuoni ambazo ni kuu, zimekuwa zikitolewa kwa gharama fulani fulani. Mathalan, tuna ada inayotozwa kwa ajili ya wanafunzi wanaojiunga ngazi ya cheti, tuna ada inayotolewa inayotozwa kwa ajili ya wanafunzi wa ngazi ya diploma, na ada inayotozwa kwa ajili ya mafunzo kwa ngazi ya mafunzo ya muda mfupi. Zote hizi ni huduma. Zipo huduma zingine ndogo ndogo. Mfano, mtu anakuja kujifunza kuomba kutolewa makundi ya nyuki katika eneo lake. Mfano, kundi la nyuki limeingia katika nyumba yake, mtu anakuja kuomba huduma ya kuanza jinsi ya kufuga nyuki, anataka tukamshauri. Kwa hiyo tunatoa huduma pia za kushauri. Tunafanya shughuli za kiutafiti kuhusiana na mimea na mdudu nyuki na mazingira yake kwa ujumla. Kusudi na nia ya kuanzisha kiwanda kile, waliolengwa wa kwanza kabisa ni wale wanaosoma, wajifunze kwa vitendo, waingie katika jengo lile, waingie katika kiwanda kile, wajifunze hatua za uchakataji wa mazao ya nyuki kuanzia mwanzo mpaka hatua ya mwisho wa ufungashaji. Ukiachana na wale wanaojifunza, tunatoa huduma pia kwa wale wafugaji wanaohitaji kuja kufanya uchakataji wa mazao yao hapa chuoni. Wanaweza kaingia kwenye kiwanda kile, pia ni walengwa, wanaweza kuleta mazao yao ambayo bado hayajachakatwa, yatachakatwa na yatafungashwa, na mwisho wa siku kutokana na makubaliano mtu yule anapata ile huduma na anaondoka akiwa amepata huduma, ameridhika. Utaratibu sasa, utaratibu ni kwamba mfugaji anakuja na mazao yake chuoni, anaonana na uongozi wa chuo, afisa biashara ambaye ndo msimamizi mkuu wa kiwanda kile, yule ndo atampa utaratibu mzima kulingana na nini anataka kuchakata. Mfano, anataka kuchakata ni nta au anataka kuchakata asali, kila zao lina gharama yake. Kwa hiyo kutegemeana na uhitaji wake na kiasi cha asali au kiasi cha nta anachotaka kuchakata, pia kuna gharama zake. Kwa hiyo wanufaika ni wafugaji nyuki wote wanaopatikana katika maeneo haya ya jirani ambao wanaweza kukifikia kiwanda kwa urahisi. Lakini pia hata wajasiriamali, wafungashaji wanaweza kufika pale kwenye kiwanda wakaona tunavyochakata, wakajifunza, ama wakaleta asali zao kuchakata ili ziweze kuboreshwa zaidi. Lakini ukiangalia pembezoni mwa kiwanda kile kuna duka pale ambapo mjasiriamali pia anaweza kuona bidhaa zinazotoka pale ndani kiwandani, akaziona pale dukani zinafaa, namna zilivyochakatwa vizuri na namna zinavyopangwa na namna zinavyouzwa, na pia anaweza kapata maelezo mafupi na namna jinsi ya kukaribisha na kutoa maelezo mafupi kwa wateja na ufafanuzi, hasa ukizingatia kuna mambo mengi ya kueleza kuhusiana na asali kwa wateja ambao hawafahamu.